Pokee cheti kwa njia inayofaa.
Familia za wavuvi watatu kutoka eneo la Mayungu mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, na ambao walipotea tangu siku ya Jumatatu walipoelekea kuvua, sasa zinataka serikali kuharakisha shughuli ya kuwasaka watu hao wakiwa hai au maiti. Tobias Chanji na kina cha taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kilifi.
Vilio na kwikwikwikwi za akina mama walioshindwa kuzuia machozi yao, uchungu wa wapendwa wao walioelekea shughuli yao ya kila siku ya uvuvi, angaa kupata cha kutia mdomoni. Hata hivyo, tangu Jumatatu watatu hao hawajulikani iwapo wapo hai au maiti. Kilicho dhahiri ni kwamba wangali baharini.
Watoto wawili waliopotea ni watoto wa kakangu. Kutoka siku watoto wa kakangu kupotea, tulikuwa na uchungu hiyo katika hiyo siku mpaka sasa.
Katika boma yangu ni wawili. Sasa mimi nasikia uchungu sana vile watoto wameenda na wameenda kabisa.
Kwa mjibu wa jamaa na uongozi wa wavuvi wa Mayungu, Michael Nyambu, Shebani Nyambu na Juma Kazungu waliondoka hiyo Jumatatu na boti lao lenye jina Destiny wakitarajia kurejea alasiri ya siku hiyo. Siku 5 zimepita sasa na bado hawajarudi.
Lakini tumejaribu sana na chamani hapa na BMU yetu kung'ang'ana kila ofisi ya kiserikali, na tukaahidiwa tutaletewa helikopta, meli ili tusaidie kutafuta watu.
Mashini zetu ni za kiwango zile za kiwango kile cha kutafutia ambazo saizi yake ni zile za 15 horsepower, na huko ambako tunatarajia wawe wako ambako hatukuweza kufika ni mashini za kuanzia 60.
Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amewatahadharisha wavuvi haswa kutumia maboti madogo dhidi ya kuingia bahari kuu kipindi hiki cha mawimbi makali.
Lakini nataka nitangaze hivi hapa kwamba boti tuko nazo sasa hivi, tunajaribu kuangalia ni gani itakaa Watamu kutegemea na umbali gani watu wanaenda kuvua, gani itabaki Kilifi, gani itakuwa Malindi.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.
Na bado tukisalia katika kaunti hiyo ya Kilifi, serikali ya kaunti ya Kilifi imerekodi visa